Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa nPoint? Natumai upo poa kabisa. Karibu uungane nami mwanamchezo wako Tafel Rashid kukupa habari zote zile za kimichezo. Na nikwambie tu kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tunapoweka hewani. Na nikwambie tu baada ya ufunguzi wa jana wa ligi kuu, baada ya kutamatika kwa michezo mitatu ambayo jana kulikuwa na mchezo wa EF dhidi ya Geita Gold, ambao mchezo huo mwenyeji EF iliweza kupokea kipigo cha goli 1-0, na mchezo mwingine ni Namungo FC dhidi ya JKT Tanzania. Pia mchezo huo mwenyeji Namungo aliweza kupokea kichapo cha goli 1-0, na mchezo mwingine ni Dodoma Jiji FC dhidi ya Coastal Union, ambao mchezo huo Dodoma Jiji aliweza kutoka na ushindi wa goli 2-1. Na nikwambie tu kuelekea leo michezo ya leo, Kitayosce anatarajiwa kupanda dhidi ya Azam FC, wakati muda huo ukijiandaa kushuka dimbani kumenyana na Azam FC katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Klabu ya Kitayosce imefungiwa kusajili katika dirisha hili la usajili kwa kosa la kutowalipa wachezaji wake wa kigeni waliopandisha timu. Kinukuu kama barua ifuatavyo ambayo taarifa imetolewa na bodi ya mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, imesema kuwa klabu ya Kitayosce iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kusajili dirisha hili la usajili mpaka litapowalipa wachezaji wanaodai. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya wachezaji husika kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu hiyo. Klabu hiyo inatakiwa iwe imewalipa ndani ya siku 45 tangu uamuzi huo ulipotolewa, lakini haikutelekeza hukumu hizo. Wakati FIFA imeifungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefungia kufanya uhamisho wa ndani. TFF inakumbusha klabu kuheshimu mikataba ambayo zimeingia na wachezaji pamoja na makocha ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili. Iwapo klabu inataka kuvunja mkataba na mchezaji au kocha, inatakiwa kufanya hivyo kwa kuzingatia taratibu. Ujumbe huu umetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa wa habari wa TFF. Na tukiachana na habari hiyo tuende kuna ile habari ambayo inamhusu bondia wa masumbwi wa nchini Tanzania Karim Mandonga, ambaye kulikuwa kuna maneno fulani kwamba Karim Mandonga amefungiwa kushiriki michezo ya ngumi mpaka pale atakapofanyiwa checking ya afya, kwa sababu baada ya kupokea alichopokea kipigo cha TKO dhidi ya Moses Golola, ambapo pambano lao ilifanyika kule jijini Mwanza. Rais wa kamisheni inayosimamia ngumi za kulipwa Tanzania TPBRC Chaulembo Palasa amesema kuwa bondia Mtanzania Karim Mandonga hajafungiwa kama inavyoripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari, bali sheria za ngumi nchini zinamtaka bondia yeyote atakayepoteza pambano kwa KO au TKO kabla ya kurudi ulingoni kwa pambano jingine kupimwa afya. Palasa amesema kuwa Mandonga alipoteza dhidi ya Moses Golola raia wa Uganda Julai 29, 2023 jijini Mwanza kwa TKO. Haruhusiwi kupanda ulingoni kucheza pambano jingine hadi afanyiwe vipimo vya afya kwa usalama wake. Na tutoke hapa na tuvuke boda mpaka kuna klabu ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco, huenda ikatangaza kuachana na mshambuliaji wa kimataifa kutoka Senegal Boris Sambou mwenye umri wa miaka 24, kwa kile kinachodaiwa kuwa mchezaji huyo tayari amepata timu nyingine, kwa hiyo anahitaji kuondoka. Duru zinaarifu kuwa Sambou hajawasili mazoezini kwenye klabu ya Wydad Casablanca. Sambou bado amebakisha mkataba wa miaka mitatu ambao unatamatika Juni 2026. Huyu ndiye aliyefunga goli la kusawazisha dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja Mohamed wa tano katika hatua ya robo fainali msimu jana. Na nikwambie tu mpaka kufikia hapo, mwanamichezo mwenzangu, mimi sina la ziada tu, nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini ili wa kwanza kupata taarifa pale tunapoweka hewani. Langu jina ni Tafel Rashid, ukipenda niite Beki Mtakatifu.